الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuna wenzetu hapa katikati wametangulia mbele ya haki na wengine wamekuwa wakihudhuria darasa zetu hizi, basi tunawaombea kwa pamoja tu, Allahumma ighfir lahum warhamhum waaskinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina fatajawaz an sayiatihim walaqihim al-amna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ukurasa wa 379. Salim ibn Abdullah ibn Umar al-alimu al-amilu. Somo yangu tena tunaendelea naye bwana Salim. Huyu ni Salim bin Abdullah, lakini Salim somo yangu Salim bin Abdullah bin Umar, mjukuu wa Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Baba yake na babu yake ni masahaba. Yeye mwenyewe si katika masahaba, ni katika matabina, na ndio maana tunamsoma katika kitabu kinaitwa Suwaru min Hayati Tabiina. Kwa hivyo yeye hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baba yake na babu yake wamemshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamzungumza kwa upande mwingine sasa, anasema al-alimu al-amilu, mwanachuoni tena mtendaji. Mwanachuoni mtendaji. Mtendaji manake anaifanyia kazi ile elimu yake. Mwanachuoni mtendaji anathibitisha elimu yake kwa vitendo. Huu ni upande wa pili wa huyu bwana Salim bin Abdullah bin Umar. Lam yakun ahadun fi zamani Salim ibn Abdullah ashbaha minhu biman madha min as-salihina fi az-zuhdi wal-fadli wal-aishi. Al-Imam Malik. Kuna maneno ameyasema al-Imam Malik. Imam Malik ni imamu mmoja mkubwa katika madhhabi za Kisuni, ndio mwenye kuongoza madhhabi ya Malikia. Na kama mtakumbuka jana tulipokuwa tukisoma mambo ya usul fiqh, tusema kuna madhhabi ya Maliki, ya Shafi na ya Ahmad, ya Malikia, Shafiia na Hanbalia. Sasa huyu ndo mwenyewe Imam Maliki ambaye anaongoza hiyo madhhabi ya Malikia. Na yeye ni mtu wa Madina, mwanakinda kindaki, kakutana na matabina. Yeye hakukutana na masahaba, kakutana na matabiina. Kwa hivyo anasema lam yakun ahadun, hakuwepo mtu yoyote fi zamani Salimi, katika zama za Salim bin Abdullah, ashbaha minhu, anayefanana zaidi kuliko yeye, biman madha, na waliopita, minasalaina, katika watu wema, fi zuhdi, katika upanyongo wa dunia, walfadli, na ubora, walaishi, na maisha, yani namna ya kuishi. Katika zama zake hakuna aliyemzidi kufanana na waliomtangulia. Yani ukiondoa tabaka la masahaba, katika tabaka la matabina, jinsi alivyoishi yeye huyu Salim kaishi zaidi kufanana na masahaba kuliko wengi sana. Na ni kwa sababu ziko wazi, kwa sababu baba yake ni sahaba na babu yake ni sahaba na kalelewa na masahaba. Kwa hivyo maisha yake yamefanana zaidi na maisha ya baba yake na maisha ya babu yake. Kwa hivyo katika zama zake alikuwa ni mtu aliyethibitika kwa vitendo kuishi maisha namna hiyo. Kana li amiri almu'minina Umar ibn Khattab taifatu min al-abna'i, alikuwa kamanda wa Uislamu Umar ibn Khattab ana kundi la watoto. Taifatun manake kundi. Tumesema neno taifa katika lugha ya Kiarabu ya asili ni kikundi, sio watu wote. Siku hizi tena tunasema tumelichukua kwa Kiarabu tumeletea kwa Kiswahili, tunasema taifa. Taifa la Tanzania, neno la Kiarabu hilo ndo taifa. Lakini taifa, wa idh qala taifatun min ahli alkitabi, na kiliposema kikundi katika watu wa kitabu. Kwa hiyo taifa si watu wote, taifa ni kikundi. Lakini sasa hivi inatumika taifa kama watu wote, hasa kwenye lugha yetu ya Kiswahili.
Ya Kiswahili, lakini taifa ni kikundi. Siku moja nilikuwa nasema katika kuitafsiri ile aya, mtu mmoja akashangaa sana niliposema waliyashhad adhabahuma taifatu minal mu'minina, na washuhudie adhabu yao hao wazinifu wawili kikundi katika waumini. Taifa sivyo inavyofikiriwa na wengine kwamba watu wakizini watakwenda wapigwe bakora au wapigwe mawe, hasa kwenye mambo ya bakora, wapigwe bakora alafu TVZ itangaze dunia nzima ionekane wale wanapigwa bakora. Waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minina, washuhudia adhabu yao kikundi katika waumini, si watu wote. Hakusema ammatul mu'minina au kafatul mu'minina, taifatun, alafu akasema mina. Iko wazi kwamba sio wote. Lakini sasa sisi tunakwenda tukadhani kwamba lazima itakuwa ni mambo ya hadharani kwa kila mtu. Haiwi hivyo. Waliyashhad adhabahuma taifatun minal, na mini ya pale ni tabiidhia, kwamba baadhi tu ya waumini ndio wanakwenda kushuhudia, sio kila mtu. Lakini ndio anataka umakini. Nasema kwenye tafsiri, niliwahi kusema siku kwamba tafsiri zipo, lakini umakini ndio uliokosekana katika maeneo mengi sana. Basi alikuwa na taifa tu min abna, kikundi cha watoto. Tena abna aghlabu inakuwa ni watoto wa kiume. Lakini abnahu, lakini mwanawe Abdullah kana ashaddahum shabahan bihi, alikuwa mno kuliko wote kufanana naye. Alikuwa na watoto wengi wa kiume, lakini huyu Abdullah alifanana zaidi na babake. Wa kana li Abdullah ibn Umar adadu min al-abnai, na huyu Abdullah bin Umar naye alikuwa na idadi ya watoto wa kiume aktharu mimma kana li abihi, zaidi kuliko walivyokuwa wa babake. Babake alikuwa na watoto wengi, lakini yeye akawa na watoto wengi zaidi kuliko babake. Kila wakenda wanaongezeka tu. Lakini ibnahu Abdullah, lakini mwanawe, lakini ibnahu Saliman, lakini mwanawe Salim kana ashaddahum shabahan bihi, alikuwa mno kufanana na babake. Katuchukua mbali kidogo. Anachotaka kusema kwa ufupi ni kwamba Salim amefanana na babake Abdullah, na Abdullah amefanana na babake Umar, na kwa hivyo Salim kafanana na babu yake Umar. Yani ikiwa wewe umefanana na baba yako halafu na baba yako kafanana na baba yake, ni sawa na kusema wewe umefanana na babu yako. Waliosoma BODMAS wanajua. Nakumbuka Bagas Juto BODMAS. If A is equal to B and B is equal to C, so A is equal to C. Kwa wale ambao wamepita kidogo tu kwenye darasa hawawezi kama alifu inafanana na B na B inafanana na jim, basi itakuwa alifu nayo inafanana na jim. Ikiwa hivyo. Kwa hivyo ikiwa Salim anafanana na babake Abdullah na Abdullah anafanana na babake Umar, kwa hivyo ni sawa sawa na Salim kufanana na babu yake Umar. Tumefahamiana vizuri hapo? Hiyo inaitwa simple BODMAS, haina tabu yoyote kwa mtu aliyesoma kwa zamani. Sisi hapa nafikiri darasa la 7 zikisomeshwa zile au darasa la 8 kwa wakati ule, sijui wenzangu kama watakumbuka vizuri, lakini BODMAS, Saidi unakumbuka BODMAS ulisoma mwaka darasa la ngapi au kumbuke? Wewe darasa la ngapi mzee mkisomesha BODMAS nyinyi? La 7 au la 8? BODMAS ilifika kule, mbona niona kama ilikuwa chini eh?
75.
Ah, sawa. Amaro unakumbuka BODMAS ulisoma mwaka gani?
75 mimi sikuanza darasa la tatu.
Tunasema BODMAS unakumbuka ulisoma ukiwa darasa la ngapi? Darasa la ngapi ukumbuke?
Kwa kweli sikumbuki darasa.
Tutakupa ugoro upate kukumbuka vizuri tumbo yako. Haya, twendeni. Lakini tumeyasoma hayo, eh? Algebra, tumesoma algebra, tumesoma fraction, tumesoma hiyo BODMAS, eh? Tumesoma scale na nini nyingi, tumesoma hesabu hizo. Utoto yale tu yameshapita, tuko kwenye jambo lingine. Haya, twendeni. Fataalau, basi njooni, nutabi, tufuatilie qissata hayati Salimin, simulizi qissata hayati Salimi, simulizi la maisha ya Salim bin Abdullah Hafidi al-Faruqi, mjukuu wa kipambanuzi ambaye ni Saidna Umar, wa ashbahi nasi bihi, na anayefanana zaidi kuliko watu wote na yeye, khuluqan, kwa tabia, wa khilqatan, na kwa umbile, wa dina, na kwa dini, wa samtan, na kwa sifa. Kwa hivyo utakuta Salim anafanana na Umar ibn al-Khattabi kwa mambo mengi sana, kwa sababu ikafanana na babake na babake naye kafanana na huyo babake ambaye ndio Umar ibn al-Khattab. Huyu ni Salim bin Abdullah bin Umar bin Khattab. Asha Salim ibn Abdullah fi Fi rihabi tayyibata almutayyaba. Aliishi Salim bin Abdullah katika viunga. Rihabi tunatafsiri viunga, lakini asili yake ni rahbu, kukaribisha, ni marhaba. Wa huwa awwalu man ahda albudna ila rihabil haramia. Watu wa maulidi kama mtakumbuka, maana watu wa bid'a hampo hapa wengi, au hampo watetezi? Rihabi viunga. Taiba, Taiba ni jina la zamani la Madina, chini nasema Taiba almadina almunawwara. Katika viunga vya Taibata almutayyaba, katika viunga vya hiyo Taiba iliyokuwa nzuri au yenye manukato, ambayo ni katika mji wa Madina. Wakanat Taibatu, na ilikuwa Taiba wakati huo ndio mji wa Madina ukiitwa jina hilo. Idhaka, wakati huo, tarfulu fi athwabin, inapendeza katika nguo, min alghina, za utajiri, wa ne'mati, na neema, lam tashhad laha mathilan min qablu, haijashuhudia mfano kabla yake. Ile Madina kasema inapendeza katika nguo. Hakusudii nguo kwa maana mji wa Madina umevaa nguo, anakusudia mji wa Madina umejaa utajiri na neema. Kwa hivyo ule utajiri na neema imekuwa ndo nguo za mji wa Madina. Anazungumza kwa njia hizo za mifano. Narudia, wakana Taibatu, na ulikuwa mji ule wa Madina, idhaka, wakati huo, tarfulu, unapendeza, fi athwabin, katika nguo, min alghina, za utajiri, wa neemati, na neema, lam tashhad laha mathilan min qablu, haijashuhudia mfano wake hapo mwanzo, yani haijawahi kutokea. Na hili linataka ufafanuzi kidogo. Mji wa Madina ulikuwa na neema tangu mwanzo, lakini neema yake ilikuja kuongezeka baada ya Mtume sallam kuhamia pale na masahaba. Neema ikazidi kuwa kubwa, na sababu ziko nyingi. Kuna sababu ya kiimani tu kwamba Mtume sallam kenda akapiga kambi pale na kapokewa kwa shangwe na watu wamemkubali. Kwa nini Mungu asitie baraka zake? Hiyo iko wazi katika mambo ya imani, Mwenyezi Mungu akaweka baraka. Lakini ukenda kwenye mambo ya economic analysis, uchambuzi wa kiuchumi, utakuta kitu kingine. Watu wa Maka aghlabu yao walikuwa wafanya biashara. Kwa hivyo wana mbinu za kufanya biashara na wanazijua biashara vizuri, kwa sababu Maka haikuwa nchi yenye rutuba kubwa ya kuendeleza kilimo, na mifugo ilikuwepo lakini kidogo, na zaidi ya ngamia ambaye anaweza kuvumilia jangwa. Lakini Madina ilikuwa ni nchi ya kilimo na maji. Kwa hivyo Maka ilikuwa nchi ya biashara. Sasa masahaba waliohamia Madina kutoka Maka walikuja na mbinu nyingi za biashara, na wengine walikuja na mitaji yao, na wengine kama kina Abdurrahman bin Auf mitaji yao mingine ilikuwa mbali, ilikuwa Yemen, ilikuwa Misri. Kwa hivyo walipokuja Madina wakazunguka, wakaenda wakaichukua mitaji yao kutoka nchi nyingine wakaileta pale Madina. Kwa hivyo soko likapendeza, maduka yakafunguliwa, bidhaa zikawa nyingi, ikawa huku kuna wakulima na wafugaji, huku kuna wafanya biashara. Kwa hivyo mji ukakua kiuchumi kwa nguvu zote mbili, za wafanya biashara na wakulima. Tumefahamiana? Na Madina sasa ikazidi kupendeza na kunawiri, na uchumi wake ukaja juu sana, ukaizidi Maka, ukazidi na maeneo mengine yote. Kwa hivyo ikawa ni neema kubwa sana kwa Waislamu kuhama Maka, kuhamia wapi? Madina. Na ukaja mchanganyiko wa tabia za kila mahala, ukarimu wa kila mahala, hata mapishi nayo yakawa sasa ya watu wa Maka na watu wa Madina yanachanganyika, wakawa sasa wanajua kupika vyakula vya namna tofauti tofauti, Hata zile ndoa wengine wakaoa huku, wengine wakaoa huku, ukapatikana michanganyiko ya watu na lugha. Wengine wanatumia matamshi hivi, wengine hivi, akahamia huku na huku, kila mmoja akapata kumuelewa mwenzake vizuri. Kwa hivyo Madina ikachangamka kwa kweli kwa sababu ya hijra. Siku moja niliwahi kuzungumza, nilialikwa mahala kuzungumzia hijra tu nabawia, falsafa ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na faida zake. Ilikuwa mada tamu kidogo, Kwa sababu mle ndani mna mambo mengi sana yaliyofanya mabadiliko kutoka watu kuhama. Kuna mtu unajua anaweza kukaa mahala alafu akafikiri kwamba hawezi kwenda mahala pengine popote. Imekuwa kama yeye samaki na maji, hapatokeki. Anaogopa kuhama. Lakini anapokwenda kuhama akahamia kwingine, anakuja kukuta neema imemkunjukia, anasema kumbe nilikuwa nimelala usingizi wa pono mimi. Nimekaa miaka yote kule na babaika, ningekuja zangu huku tangu mwanzo, nimechelewa. Na mambo kama haya. Haya, twendeni. Faqad kana rizquha, Kwani ilikuwa riziki yake huo mji wa Madina yaatiha ragadan, huifikia kwa uhondo, min kulli makanin, kutoka kila mahala. Riziki yake Madina ikawa inaifikia kwa uhondo, yani inafika katika mji wa Madina riziki ile kwa uhondo. Nikisema uhondo, kuna wengine wanatumbua mijicho kwa sababu Kiswahili ndio hawajui, watoto wa siku hizi hawajui Kiswahili kabisa. Ukisema uhondo hawafahamu chochote. Unakumbuka neno uhondo lilipopotea sasa eh? Kaka mzee mmoja anauza ndizi za kijakazi. Sasa zikishakuiva sana zinapukutika zenyewe zile. Sema haya haya bei hiyo, uhondo huo, uhondo huo. Kijakazi moja pesa mbili, uhondo. Uitwa uhondo. Wasukuma wanalo neno hili, wanasema wakikukaribisha hivi kama chakula kiko kingi, waambia zogo tuhondomole. Yani karibu tufaidike, karibu tupate uhondo, kuhondomola. Uhondo manake kwa raha, bukheri, unakula unajifaragua. Kwani Adam kaambiwa vipi? Uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haithu shituma, na kuleni humo kwa uhondo popote mnapotaka, kwa kujifaragua, kwa uhuru, kwa raha mustarehe. Ragadan min kulli makani, riziki yake inaijia kwa uhondo kutoka kila mahala. Na kiko kule, daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan ta'tiha rizquha ragadan min kulli fakafarat fa adhaka Allah. Sura gani? Saba ya Nahl. Haya, min kulli makani, kutoka kila upande. Wakana khulafau Bani Umayyata, na walikuwa makhalifa wa utawala wa Bani Umayya, yutihuna laha min asbabi tharai, huupelekea mji wa Madina sababu za utajiri, ma lam yakhtur bibalin, jambo ambalo halijawahi kupita kwenye mawazo. Narudia hapo, wakana khulafau Bani Umayyata, na walikuwa makhalifa, yani watawala wa utawala wa Bani Umayya, yutihuna laha, wanaupelekea mji wa Madina, min asbabi tharai, sababu za utajiri. Tharaa ni utajiri. Wanapeleka sababu za utajiri vipi? Kila mradi mkubwa peleka Madina, kila mtaalamu peleka Madina. Wanauimarisha ule mji kwa kuwapelekea watu wataalamu, kupeleka mitaji, kufungua maduka, wanasababisha ule mji unazidi kuimarika. Sasa mji ukihamwa ndio tatizo. Kama hapa sasa hivi kwetu ukenda Nungwi unaweza ukajisahau. Sasa Nungwi sasa hivi inaimarika kwa kasi kubwa kwelikweli. Ni kwa sababu kuna watu wanaanza kuwekeza kule, kuna biashara zinakwenda, japo kwa ni eneo dogo bado, lakini linakwenda kwa kasi, linaimarika haraka haraka. Wakati mwingine kasi yake inakuwa kubwa kuliko hata Fumba. Kwa Fumba tunakuona sisi ni sehemu karibu na mji na nini, lakini harakati za kiuchumi inawezekana kwa sasa Nungwi ziko juu kuliko Fumba. Na Fumba kuna kwenda ujenzi, lakini harakati za kiuchumi bado hakujawa nazo kama kule, kama Fumba. Kwa hivyo hawa wakawa wanazipeleka, jambo ambalo halijawahi kupita kwenye mawazo. Lakini Salim ibn Abdullah, lakini Salim ibn Abdullah lam yuqbil ala dunya, hakuielekea dunia kama aqbala alaiha ghairuhu, kama walivyoielekea watu wengine. Pamoja na kwamba yuko pale Madina, yeye hakushughulika. Walam yahfal bi aradhiha alfan, wala hakubabaika na pato lake la kuondoka ila dunia, kama hafila bihi siwahu, kama walivyobabaika nalo wasiokuwa yeye. Yeye hakubabaika nalo, halikumvuta lile jambo la dunia. Madina inaimarika, inanawiri, watu wanafungua maduka, wanafanya mabiashara, wanajenga majumba. Yeye hata mshipa haumgongi, hayupo kabisa, hana habari na maendeleo yote yanayokwenda pale. Wa inma zahada, lakini alipanyongo bima fi aidi nasi, katika kilicho ndani ya mikono ya watu. Hakukitaka kilicho ndani ya mikono ya watu, kwa halali wala kwa haramu, kwa ujanja wala kwa ridhaa. Yeye hakukitaka kilicho katika mikono ya nani? Ya watu. Raghbatan bima inda Allah, kwa kuwa na hamu ya kupata alichonacho Mwenyezi Mungu. Yeye akaelekea zaidi kwenye dini. Wa a'radha anil ajilati, akapuuza kile cha haraka ambayo ni dunia. Rajaa alfauzi, kwa kutarajia kufaulu, bila ajilati, kwa kile cha kuchelewa ambayo ni akhira. Bal tuhibbuna alajilata. Kwa hivyo yeye cha haraka ambayo ni dunia hakuipenda kuliko alivyoipenda kile cha kuchelewa ambayo ni nini? Ya akhira. Ni maneno haya Qur'ani imeyatumia. Chini kasema al-ajilatu al-akhirah wal-ajilatu ad-dunya, namba moja huko. Kakusaidia. Walaqad jarraba khulafa'u Bani Umayya, na walikuwa wamefanya majaribio hawa watu, au wamepata uzoefu watu wa Bani Umayya, An yughdiqu alayhi alkhaira, kummiminia yeye khairi, kama aghdaquhu ala ghairihi, kama walivyomiminia mtu mwingine. Fawajadu, wakamkuta zahida, ni mpanyongo, bima fi aidihim, kwa vile vilivyo ndani mikono yao, mustasghira, na kiona ndogo, lidunia, dunia, wa mafia, na vilivyo. Jaraba, wamemjaribu wale makhalifa wa Bani Umayya, walimjaribu wakaanza kumpelekea vitu na nini, kumtizama atakuwa anapenda yale mambo, akaonekana kwamba yeye hayajali yale mambo, wanamwalika alika hivi, lakini yeye hashughuliki. Tumefahamiana? Na kwa sababu watawala nao kuna vipindi fulani wanawaogopa watu wa dini, na hasa inapokuwa wale watu wa dini wanasikilizwa sana na umma, wale watawala wanawaogopa, wajua hawa iko siku wakisimama wakatupinga sisi, watu wote watakaa nyuma yao itakuwa balaa. Kwa hivyo wakisha kukuona wewe unakubalika sana, wanakusogeza sogeza mbele hivi, wanaanza kukupa zawadi, kukualika alika na nini, ili usiwapinge wewe upande wao. Wakati mwingine inatokea namna kama hiyo. Sasa kila wakimjaribu huyu wanamkuta yeye hashughuliki na vile vilivyoko katika mikono ya wakubwa na watawala na nini, hata habari hana. Wao wanapanda mafarasi, anatembea kwa miguu, wala hashughuliki. Wao wanakaa kwenye magorofa, anaishi kwenye kibanda, hashughuliki. Mustasghiran lidunya wama fiha, akiona ndogo dunia na kilicho. Fa fi dhati sanatin, basi katika mwaka mmoja, kadima Suleiman, alikuja Suleiman bin Abdul Malik Makkata, katika mji wa Makka, hajan, aliyakuwa na hiji ambaye huyu ndo alikuwa mtawala wa Bani Umayya kwa wakati huo. Falamma akhadha yatufu, alipoanza kuzunguka tawafa alqudumi, mzunguko wa kutangulia. Na tumesema pale kwenye tawafu ziko namna tatu kubwa. Tawafu alqudum, tawafu alifadha na tawafu alwida. Kuna ile ya kwenda kwanza, ukifika tu unalisalimia lile Alkaaba kwa kulizunguka mara saba, ile salamu tu, si fardhi, ni sunna. Na unapotaka kutoka unakwenda kulizunguka mara saba kuaga, si fardhi, ni sunna. Alafu kuna ile tawafu yenyewe nguzo kwa ajili ya umra na hija, tawafu rukni pia inaitwa hiyo mbali. Kwa hivyo ziko tawafu ya kuingia tu kulisalimia Alkaaba, na iko tawafu ya kutoka tu ya kuliaga, na iko tawafu iko katika nguzo za hija na nguzo za nini, za umra. Sasa wakija viongozi wanalizunguka mara saba katika inaitwa tawafu qudum, Basi anazunguka pale katika tawafu qudum. Absara Salima, akamuona Salim ibn Abdullah yajlisu, kakaa kitako, qubalata alkaabati, katika mwelekeo wa Alkaaba, fi khudu'i, ndani ya unyenyekevu, wa yuharriku lisanahu, na anauchezesha ulimi wake, bilqurani, kwa Qurani, fi tabattulin, katika kujitolea, wa khushu'in, na kunyenyekea. Yani anasoma Qurani. Wa abaratuhu tasuhu ala khaddaihi sahha, na machozi yake, abarati ni machozi, na machozi yake yanamwagika ala khaddaihi, kwenye mashavu yake, saha, kwa nguvu sana. Anasoma Qurani huku analia, machozi yanamwagika kwenye mashavu kwa nguvu sana. Hata mpaka la kaanna waraa ainaihi, mpaka kama kwamba nyuma ya macho yake mawili, bahran, kuna bahari, minadumui, ya machozi. Jinsi yale machozi yalivyokuwa mengi mpaka inaonekana kama vile nyuma ya macho mawili, yani mle ndani mna bahari ya machozi yanatoka tu. Na hili watu wa psychology wanalisema pia kwamba binadamu ambaye anamaliza mwaka mzima hajalia au hajatoka machozi ana tatizo pia. Si tunaona kama kulia ni ubwege, lakini mtu kapita mwaka mzima hajatoka machozi, huyo ana tatizo. Kama ilivyokuwa ukipita mwaka mzima hujatoka jasho, pia we una nini? Una tatizo. Na ndio yule mtu ambaye ofisini AC, nyumbani AC, kwenye gari full kiyoyozi kila mahala, msikitini nako ndo humu viyoyozi. Huyu anaweza kumaliza mwaka hajatoka jasho. Njia yake ya kutoa maji kwenye mwili ni moja tu, haja ndogo basi. Na haja ndogo inatoa sukari, haitoi chumvi. Jasho ndo linatoa chumvi. Na ndio maana kutoka jasho ukiliramba wakati mwingine unahisi lina chumvi, chumvi, chumvi. Kwa hivyo asitoka jasho manake chumvi mwilini inaingia tu, halafu inapata tabu kutoka. Ana tatizo.
Na machozi vile vile yanatoa chumvi na yanatoa pressure, yanapunguza pressure. Sasa kulia kunaonekana kama ni ubwege, lakini kulia pia ni ibada. Yakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushua, ni sehemu ya uchamungu kutoka machozi, lakini ndio tunakuwa wagumu kweli kweli sisi Fawailun lilqasiyati qulubuhum. Haya, kwa hivyo na kuwa khushui wa abaratu, na machozi yake tasuhu, yanamiminika ala khaddai, kwenye mashavu yake, saha, kwa nguvu, hata mpaka lakaanna, kama kwamba waraa ainaihi, nyuma ya macho yake, bahran, kuna bahari, minadumui, ya machozi. Falamma faragha alkhalifatu min tawafi, basi alipomaliza yule khalifa ambaye ni Suleiman bin Abdul Malik ile tawafu yake kuzunguka Alkaaba, wa salla rak'ataini sunnata tawafi, akasali rakaa mbili ambayo ni sunna tawafu, na ni sunna baada ya kuzunguka mara saba usali rakaa mbili khalfa almaqami, nyuma ya mahala aliposimama Ibrahim, khalfa maqami Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kasali rakaa mbili, tawajjaha ila haithu, akaelekea yule khalifa pale ambapo yajlisu, amekaa Salim ibn Abdullah, kenda akamfuata. Faafsaha an-nasu lahu tariqa, watu wakamkunjulia njia, maana palikuwa pana watu wengi, mkubwa anataka kuja. Hata akhadha makanahu bijanibihi, mpaka akachukua mahala pake pembezoni mwa Salim, yani akenda akakaa pembeni palipokaa Salim. Wakana yamassu birukubatihi rukbatahu, na akawa anamgusa kwa goti lake goti la Salim, vile alivyokaa magoti yanafanyaje? Yanagusana, kama alivyokuja Jibrilu kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawadha rukbatayhi ala rukbatay nabi sallallahu alaihi wasallam, fawadha kaffayhi ala faqidhaihi wa qala ya Muhammad akhbirni anil islam. Inajulikana hadithi hii na alimamu Nawawi katika hadithi 40 alizochagua hii, bainama nahnu julusun, ameeleza. Na ile ndio adabu ya kwenda kukutana na mtu kama vile mkubwa unataka kujifunza kutoka kwake na nini. Haya. Falam yatanabbah lahu Salim, hakuzinduka kwa ajili yake Salim. Salim yuko kwenye dhikri, hata hajui kama kuna mtu kaja kaka, hawamo kabisa pale. Walam yaltafit ilayhi, wala hajamgeukia kumtizama. Wakati huyu ndo mtawala aliyekuja. Liannahu kana mustaghriqan, kwa sababu alikuwa amezama bima huwa fihi, katika lile ambalo yeye yumo. Akili yake yote imechukuliwa kwenye kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu na kusoma Qur'an na mawazo yake yote. Kwa hivyo hata habari hana. Mashghulan, kashughulishwa bidhikri llahi, kumtaja Mwenyezi Mungu, an kulli shay, wa kila kitu chochote. Watafiqa alkhalifatu, akaanza alkhalifa yarqubu Saliman, anamwangalia Salim bitarafin khafiyin, kwa mtazamo wa kujificha, yani kumchunguza chunguza, ndo hanioni kweli huyu, ndo hanioni kweli. Sasa bitarfin khafiyin, yandhuruna bitarfin khafiy wayaltamisu fursata, na anatafuta fursatan yatawakafu fiha, asimame ndani yake, ani tilawati, kusoma, wayakufu ani nahibi, na azuie kwikwi ile miguno yake, hata yukallimahu, ili aweze kusema naye. Falamma watathu lfursatu, ilipomjia fursa, mala ilaihi, alimsogelea, waqala, akamwambia assalamu alaika ya aba Umar wa rahmatullah, amani iwe juu yako baba Umari na rehema za Mwenyezi Mungu. Inaonekana huyu Salim alikuwa na mtoto anaitwa Umar, jina lile lile la babu yake, Au labda watu walimwekea umaarufu wa kumwita hivyo tu Aba Umar, maana Waarabu nao wanayo tabia ya kujiwekea umaarufu wa kujiita baba fulani hata kama huyu mtoto hana. Faqala, akasema wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh, akamjibu. Faqala al-khalifa, khalifa akasema bisautin khafidhin, kwa sauti ya chini. Khafidhin manake ya chini, ya kuanguka. Idha waqa'at alwaqi'a laysa alwaqa'ati kadhiba khafidhatun rafi'a, itaangusha na kunyanyua. Kwa hiyo angesema bisautin rafi'in ingekuwa ni ya juu, bisautin khafidhin kwa maana ya kwa sauti ya chini. Kama vile salni hajatan, niombe jambo lolote, aqdhiha laka, nitakutimizia, ya Aba Umar, e baba Umar. Kama una shida yoyote sema, ndo ushakutana na mimi, mimi ndo mtawala mamlaka yote ni yangu. Falam yujibu Salim bishai, Salim hakumjibu jambo lolote, kumnyamazia kimya. Fadhanna alkhalifa annahu lam yasma'u, yule khalifa akadhani kwamba labda hajamsikia.
Famala alayhi, akamwelemea akthara min dhi qabl, zaidi kuliko mwanzo, akamsogelea zaidi karibu. Akala, akamwambia raghibtu bi an tasalani, napenda uniombe hajatan, jambo lolote, liaqdhiyaha laka, nikutimizie. Napenda uniombe jambo lolote nikutimizie. Yaani kama tunaweza sisi kuishi maisha ya watu wakubwa, hawa watu wakubwa, manake yule mtawala sasa anabembeleza aombwe. Sisi hapa ikoje habari? Hivi ulimwengu wetu wa leo sisi ikoje habari? Sisi ndo tunaowasaka wakubwa tukawaombe. Hapa wakubwa wanawasaka wanazuoni na wanawaomba wawaombe. Aina nahnu wahum wa iyahu, tuko wapi sisi na wao? Mbali mbali. Niliwahi kusema kuwa masahaba ndio wale, si kama sisi. Hao matabina je? Huyu katika matabina, habari ndio hii. Haya tutakuja kuiona daraja yetu, kwa sababu kila mtu hukata kitambaa kwa saizi ya nguo yake, eh? Faqala Salim, Salim akasema wallahi inni la astahi na hapa kwa Mungu mimi naona haya, anakuna fi baiti llahi azza wa jalla, niwe katika nyumba hii ya Mwenyezi Mungu mtukufu, thumma sala ahadan ghairahu, kisha nikamuombe mwingine na Mwenyezi Mungu yupo, siwezi mimi ni ndani ya nyumba ya Mungu tena namuomba nani zaidi ya Mungu? Naona haya ni ndani ya nyumba ya Mungu alafu kaombe binadamu, namuomba huyu Mungu ndio nyumba yake. Faliabudu rabba hadha alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Kwa hiyo mimi namuomba Mola wa nyumba hii, basi nyinyi nyote mliobakia. Ndio yale ya Imam Ghazali aliyosema kuwa ukifika mahala pana geti mbwa anabweka, usipigizane kelele na mbwa, mwite mwenye mbwa, bwana we mbwa wako ananibwekea. Sasa atakayemtuliza yule mwenye mbwa. Sasa hawa si mbwa wa Mungu tu, tumwite mwenyewe atulize. Ndio alichosema Ghazali. Utaona kama katukana hivi, lakini hajatukana, akasema jambo lenye maana sana. Haya. Hatari. Fakhajila alkhalifatu wasakata. Akaona haya yule khalifa akanyamaza. Lakinahu dhalla jalisan fi makani, lakini aliendelea kukaa pale pale mahala pake, hakuondoka. Falamma qudiyat salatu, ilipomalizwa sala, maana ilifika wakati wa sala, wakasali wote hapo. Nahadha Salimu, na alinyanyuka Salim, yuridu almudhiya ila rahlihi, anataka kurudi kwenye virago vyake, kwenye msafara wake alikoweka mnyama wake na nini. Falahiqat bihi jumu'u nas, wakaungana naye makundi ya watu. Hadha yasaluhu, huyu anamuuliza an hadithi min hadithi rasulillahi, kuhusu hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu wasalamu alayhi. Wadhalika yastaftihi, na yule mwingine anamtaka fatwa fi amri min umuri dini, katika jambo katika mambo ya dini. Wa thalithun yastashibu, na mwingine anaambatana naye fi sha'nin, katika nini, yastansihu, anamtaka nasaha fi sha'ni min shu'uni dunia, katika mambo ya dunia, jambo katika mambo ya dunia. Warabiun yatlubu minhu dua, na mtu mwingine anaomba kwake dua. Yani alimradi kila mtu anakwenda kwa shida yake. Wengine wanakwenda kumuuliza kuhusu hadithi, wengine wanakwenda kumtaka fatwa tu kwenye mambo ya rai za dini, wengine wanakwenda kumuomba nasaha tu kwenye maisha ya dunia, na wengine wanakwenda kumuomba awaombee dua tu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ni mtu anayehitajika katika mambo ya dini kwa kila upande. Wakana fi jumlati man lahiqa bihi, na ilikuwa katika orodha waliomfuata khalifatul muslimina, yule khalifa wa Islam Suleiman bin Abdul Malik. Falamma raahu nnasu, watu walipomuona, wasau lahu, walimtanulia njia, hatta hadha mankibaihi, mpaka yakawa sawa mabega yake, mankiba Salimin, na mabega ya Salim bin Abdullah. Sasa mankibu ni bega, manakibi yanakuwa mengi. Famshu fi manakibi wakulu min rizqihi. Nayo hii wazee wetu wasema famshu fi manakibi, atembeeni katika mgongo wake, walivyotutafsiria, kwa sababu ndio matumizi yetu ya Kiswahili. Lakini neno kwa neno, tembeeni kwenye mabega yake. Manakib ni mabega, sio mgongo. Lakini mashekhe wa zamani waliona kwamba ukitafsiri mabega kwa Kiswahili haileti maana ya kufahamika, tembeeni kwenye mgongo wake ardhi. Lakini Waarabu wanazungumzia manakib, eh? Haya, kwa hivyo manakib. Famala alaihi, akamsogelea tena, wahamasa, akanongoneza, fi udhunihi, katika sikio lake, qailan, hali ya kusema. Hamasa Ni kunongoneza. Wa khasha'atil wujuhu lilhayyi alqayyum fala tasma'u illa hamsa, hutosikia isipokuwa mnong'ono. Hamas, eh? Sio ile Hamas mnosikia Hamas, ile Hamas ya Palestina huko. Ile ni Hamas, ile ni Hamas. Hii Hamas kwa he kunong'ona. Basi akamnong'oneza. Qailan, hali ya kusema, ha nahnu ulai qad ghadawna kharij almasjid, haya sisi sasa tushakuwa nje ya msikiti. Wewe ulisema ukiwa ndani ya msikiti huwezi kumuomba zaidi ya Allah. Sasa tuko nje ya msikiti, niombe. Fasalni hajatan, niombe jambo lolote, akdhi laka, nitakutimizia. Faqala Salim, Salim akasema, min hawaiji dunya am min hawaiji al-akhirah, katika mahitaji ya dunia au mahitaji ya akhira. Fartabaka al-khalifatu, akashangaa yule khalifa mtawala, wakala akasema, bal min hawaiji dunia, hapana bwana, katika mahitaji ya dunia. Itakuwaje katika mahitaji ya akhira uniombe mimi? Faqala lahu Salim, Salim akasema, inni lam atlub hawaij dunya mimman yamlikuha, mimi sijaomba mahitaji ya dunia kwa anayeyamiliki. Fakaifa atlubuha mimman la yamlikuha, nitaomba vipi kwa asiyeyamiliki? Kwani mahitaji ya dunia hayamiliki Mwenyezi Mungu? Na kule ulikonkuta naomba mimi sijaomba la dunia hata moja. Kule msikitini ambako Mwenyezi Mungu ndo anatusikiliza maombi yetu, Maka pale, sijaomba la dunia hata moja, wakati dunia ni yake yeye anaimiliki. Wewe unamiliki nini katika dunia mpaka nikuombe mambo ya dunia? Anamjibu namna hiyo, mimi siwezi. Ningembabaisha kabla nipeko kwa atende mimi la yamliku. Fakhajila, akaona haya alkhalifatu minhu, dhidi yake, wa hayahu, akamwamkia akamwambia shikamoo bwana. Wansarafa anhu, akamwacha akaondoka. Wa yaqulu, anasema, ma a'azzakum, utukufu ulioje wenu nyinyi, ala al-Khattabi, ukoo wa al-Khattabi, bizaadati, kwa upanyongo wa tuqa na ucha Mungu. Wama aghnakum, na kujitosheleza kulioje, billahi, kwa Mwenyezi Mungu jalla wa ala, mtukufu aliyetukuka. Mmejitosheleza sana kwa Mwenyezi Mungu nyinyi. Barakallahu alaikum min ali baitin, Mungu awape baraka nyinyi watu wa nyumba hiyo. Wa fi sanati allati qablaha, na katika mwaka uliokuwa kabla yake, hajja al-Walid ibn Abdul Malik, alihiji al-Walid bin Abdul Malik, ndugu yake huyu Suleiman bin Abdul al-Malik. Falamma afadha an-nasu min Arafat, walipomiminika watu kutoka Arafat, ambayo ndio Arafa, Arafa, Arafat, afadha kumiminika. Laqiya al-khalifatu, khalifa alikutana na Salim bin Abdullah fi al-Muzdalifa, katika eneo la Muzdalifa. Wa huwa muhrimun, Muzdalifa ni eneo huko Maka, na hapa kuna hospitali inaitwa Muzdalifa, eh? Au eneo pia hapa kuna sehemu inaitwa Muzdalifa, Amani pale hospitali au kitu gani, taasisi eh? Ofisi ile. Wa huwa muhrimun, hali yakuwa amehirimia. Fahayahu wa bayahu, akamwamkia na kumchangamkia. Thumma nadhara ila jasadihi, kisha akautazama mwili wake almakshufi, ulioachwa wazi. Fawajadahu tama albunyati, kwa sababu ndo akamuona amejengeka vizuri. Baadi alquwa, zinadhihiri nguvu zake. Kaanahu binaun mabniyun, utafikiri jengo lilojengwa. Faqala lahu, akamwambia, innaka la hasanul jismi ya Aba Umar, mwili wako kumbe mzuri, uko smart wewe kama mtu wa mazoezi. Fama aktharu taamika, ni kipi chakula chako kingi, unakula chakula gani sana mpaka mwili wako ukawa uko smart, uko imara namna hii kama mtu wa mazoezi? Faqala alkhubzu wa zaitu, akamwambia mimi nakula mkate na mafuta, mkate na chovya na mafuta nakula. Wa idha wajadtu lahma, na nikipata nyama ahyana, wakati mwingine akaltu naila. Faqala alkhubzu wa zaitu, akamwambia mkate na mafuta tu. Faqala naam, akamwambia ndio. Faqala awatashtahi, akamwambia unaupenda mkate na mafuta? Faqala, akasema idha lam ashtahi atruku hatta jua fashtahiyahu, nitakapokuwa sijaupenda na uacha mpaka inakuja njaa na kuwa na hamu, nitaula huo, nitaupenda tu, njaa itanifanya niupende. Wa kama ashbaha Salimun jaddahu al-Faruqa, Kama ambavyo Salim alifanana babu yake al-Faruqi fil iradhi, katika kuipuuza ani dunia dunia, wa zahada na upanyongo, bi aradhi, kwa pato lake alfani la kuondoka. Faqad ashbahu aidan, kafara naye vile vile fil jahri, katika kusema wazi, bikalimati alhaqi, neno la haki, mahma kanat thaqilatan, vyovyote litakavyokuwa zito, alwatati la mkanyago, shadidat tabiati, kali kwa kufuatiliwa, kali kwa kufuatiliwa. Yani hajali, anaweza kalisema neno hata kama ni gumu sana kusemwa na kwamba baadaye watu watamfuatilia sana kwa nini kasema, lakini yeye hajali. Min dhalika, katika hayo, annahu dakhala ala al-Hajjaji, aliingia kwa bwana mmoja anaitwa Hajjaji, anajulikana Hajjaj bin Yusuf Thaqafi, tushamueleza habari zake, mkorofi sana. Dhata maratin, mara moja, fi hajatin, katika mahitaji, min hawaiji almuslimina, katika mahitaji ya Waislamu. Na hii unaona wazi kwa madikteta na watu wakorofi, usiache kwenda kuwaambia kama ni jambo la lazima lenye mahitaji ya watu, unamfuata na kwenda kumwambia. Huyo Hajjaj bin Yusuf hakuwa Salim, hakuwa na sababu ya kwenda kwa mtu mkorofi kama huyo, lakini kwa kuna mahitaji ya Waislamu inabidi lazima ende akamwambie, na yeye ni mtu anayeheshimika. Farahaba bihi al-Hajjaj, Hajjaj akamkaribisha, wa adna majlisahu, akamsogezea makao yake, kaa karibu, wa balagha fi ikrami, akenda mno katika kumheshimu. Wa fima huma kadhalika, na walipokuwa wao katika jambo hilo, idh utiya al-Hajjaj bi taifati min ar-rijal, mara akaletewa Hajjaji kundi la watu wanaume. Tumesema taifa pale kikundi, tumeshia tafsiri huko nyuma. Lakini shu'thi shu'uri, matimtimu wa nywele, ash'atha aghbara, Tumesema pale shu'th maana yake wametimka, nywele zao zimefumuka fumuka. Shini kasema shu'thi shu'uri, yani mutalabbilu shu'uri, manywele yamesokotana au yametimka. Ghubri al-ajsami, ina vumbi miili yao. Sufri alwujuhi, njano nyuso zao. Muqarranina fil asfadi, wamefungwa katika mapingu. Wa akharina muqarranina fil asfadi, Nini sadi yenyewe ndiyo sadi. Muqarranina, wamefungwa fil asfadi, na mapingu. Faltafata al-Hajjaj ila Salim, al-Hajjaj akamgeukia Salim, waqala, akamwambia haulai bughatun, hawa ni waasi, mufsiduna fil ardhi, wanafanya uharibifu katika nchi hii, hawanitambui, hawatambui uongozi wangu, wananipinga, wamekaa huko majangwani na maporini, wanaipinga serikali, wameletwa hapo na mapingo yao. Mustabihuna lima harama Allahu min ad-dimai, wanahalalisha alichokiharamisha Mwenyezi Mungu cha kumwaga damu. Thumma atahu saifahu, kisha akampa upanga wake, akachomoa upanga wake mwenyewe akampa Salim. Washara ila awalihim, akamwashiria mwanzo wao, waqala alaika bihi, malize huyo. Faqum ilayhi, simama kwa ajili yake, wadhrib unuqahu, mpige shingo yake huyu muasi, uwa. Anamjaribu mwanachuoni, anaweza akatekeleza majukumu ya serikali. Fa akhadha Salim saifa min yadi al-Hajjaj, Salim akauchukua upanga kutoka kwenye mkono wa al-Hajjaj. Wa madha nahwa ar-rajul, akaenda upande wa yule mtu aliyoambiwa akamuue. Waqad, nafikiri hiyo ni dali huko mwisho Imefutika kidogo lakini naona ni dali kuijaza hapo. Waqad shakhasat absaru alqawmi, na hali ya kuwa yamekodoka macho ya watu, kila mtu kakodoa macho anatazama na hawa upande wake. Tandhur madha yafalu, yanatazama atafanya nini. Falamma waqafa ala rajuli, aliposimama kwa yule mtu, kala, wakamwambia amuslimun anta, we bwana ni Muislamu? Faqala naam, akasema ndio mimi Muislamu. Walakin ma anta wa hadha as-su'al, lakini akamwambia una nini wewe na swali? Kwani unaniuliza mimi Muislamu au si Muislamu? Imdhi li infadhi ma umirta bi, tekeleza uliloamrishwa, usinihoji mimi. Faqala lahu Salim, Salim akamwambia wa hal sallaita subha, na je umesali sala alfajiri wewe? Faqala rajulu, yule bwana akasema qultu laka inni muslim, nimekwambia mimi Muislamu bwana. Thumma tasaluni, kisha unaniuliza in kuntu sallaitu subha, kwamba ikiwa nimesali alfajiri. Wa hal tadhunnu anna hunaka musliman la yusalli, wewe unadhani kuna muislamu hasali? Kwa wakati ule ilikuwa tabu sana kumpata muislamu asiyesali, kwa hivyo ilikuwa jambo gumu. Siku hizi wala si swali gumu ili kusema kuna muislamu hasali, wasiosali ndio wengi kuliko tunaosali. Faqala Salim, as'aluka, nakuuliza asallaita subha hadha al-yawm, umesali alfajiri ya leo? Faqala rajulu, bwana akasema hadaka Allahu, Mungu akuongoze. Qultu laka, nimeshakwambia naam, ndiyo nimesali.
Wasaltuka an tunafidha, na nimekuomba utekeleze ma amaraka bihi hadha dhalimu, alichokuamrisha huyu dhalim kuniua niue. Watu wa zamani nao mimi nisingesema hivi. Wa illa, vingine vyote, aradta nafsaka lisakati, utaiorodhesha nafsi yako katika hasira zake, utamkera. Niue mimi upone wewe. Faraja Salim ila al-Hajjaj, Salim akarudi kwa al-Hajjaj, warama saifa baina yadayhi, akautupa upanga mbele yake. Waqala, akamwambia, inna rajula yuqiru bi annahu muslim, huyu mtu anakiri kwamba ni Muislamu. Wayaqulu, na anasema, innahu salla subha hadha al-yawm, kasali alfajiri ya leo hii. Waqad balaghani, na minna taarifa, anna Rasul sallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, man salla salata subhi fa huwa fi dhimmati llahi, anayesali sala alfajiri yumo ndani ya dhamana ya Mwenyezi Mungu. Huyu yumo ndani ya dhamana ya Mwenyezi Mungu, siwezi kumuua. Wa inni la aqtulu rajulan, na mimi sitamuua mtu dakhala fi dhimmati llahi azza wa jalla, aliingia ndani ya dhamana ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Faqala lahu al-Hajjaji mughdaban, akamwambia Hajjaji aliyekuwa amekasirika, innana la naqtuluhu ala tarki salati subhi, sisi hatumuui huyu kwa sababu ya kuacha kusali alfajiri. Wa inma naqtulu, lakini sisi tunamuua lianahu mimman aana ala qatli alkhalifati, kwa sababu ni miongoni mwa waliounga mkono kuuliwa kwa Khalifa Uthman bin Affan, wamesaidia. Faqala lahu Salim, Salim akamwambia, inna fi nnasi man huwa aula minni, katika watu yuko ambaye ni bora kuliko mimi, wa minka, na kuliko wewe, bidamu ya Uthman, kuitetea damu ya Uthman, sio mimi na wewe, wako watu wana haki zaidi ya kutetea damu ya Uthman. Fasakata al-Hajjaj, Hajjaj akanyamaza, walam yuhir jawaban, wala hajapata cha kujibu. Thumma inna ahada shuhudi almajlis, kisha hakika mmoja katika walioshuhudia kikao hicho, kadima ala almadina, akaja Madina, wa akhbara Abdullah bin Umar, akampa habari Abdullah bin Umar bima talabahu al-Hajjaj min ibnihi Salim, kwa alichokitaka Hajjaji kwa mwanawe Salim. Falam yatarayas, hakusita sita, hata yasmaa baqiyat alkhabari, mpaka aliposikia habari iliyobaki. Wa innama badara, lakini kafanya haraka, muhadithahu, msimulizi wake, qailan, hali ya kusema, wama sanaa Salimun, kafanya nini Salim bi amri al-Hajjaji, kwa amri ya bwana Hajjaji. Faqala lahu sanaa kadha wa kadha, akamwambia kafanya hivi na hivi. Fasurria anhu, basi hapo ndo akatulia. Surria anhu maana akatulia. Waqala, akasema, kayisun kayisun, hodari hodari, aqilun aqilun, ana akili ana akili. Huyo ni baba mtu anamthibitishia mwanawe. Walamma alat alkhilafatu ila Umar bin Abdul Aziz, na ulipokwenda ukhalifa kwa Umar bin Abdul Aziz, kataba ila Salim bin Abdullah, alimwandikia Salim bin Abdullah barua, yakulu, anamwambia, amma ba'du, amma baada hayo, fa inna Allah azza wa jalla ibtalani, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu kanijaribu mimi, bima ibtalani bi, kwa hichi alichonijaribu kunipa utawala. Tizama huyo Umar bin Abdul Aziz alivyomcha Mungu. Sasa Mungu kanipa mtihani. Mtihani gani? Ndio nimekuwa khalifa mimi, mtawala wa dola yote ya Kiislamu. Huu ndio mtihani alionipa. Wewe unaweza kufikiri mtihani huo? Eh? Au anakuja mtu akamwambia, bwana tumepewa pesa hapa tukuletee shekhe milioni 10 zako hizi. Unapewa pesa, ameniletea mtihani mkubwa. Nani atasema hivyo? Mimi sisemi mtihani. Nitasema asanteni sana na muwe mnafikiria mambo kama haya mara kwa mara. Sasa Mwenyezi Mungu anijaribu bimabtalani bi, kwa tuwajaribu min ulati amri almuslimina, katika viongozi wa mambo ya Uislamu, min ghairi an ghairi mashurati minni wala talabi, pasina mashauriano kutoka kwangu wala kutaka. Sijashauriwa wala sijautaka, nimeambiwa umechaguliwa wewe, nenda. Huu ni mtihani. Fa asalullah alladhi ibtalani, basi namuomba Mungu ambaye kanipa mtihani huu, bihadha al-amri, kwa jambo hili, an yu'inani alayhi, anisaidie katika hili jambo. Fa idha jaka kitabi hadha, itakapokujia barua yangu hii, fab'ath liya bikutubi Umar ibn Khattab, niletee mimi barua zote za Umar ibn Khattab, wa aqdiyatihi, na kesi zake zote alizoziamua, wa sirati, na mwendo wake. Fa inni azimun ala an attabi'a siratahu, kwa sababu mimi naazimia kuifuata sira yake. Kwa hivyo uamuzi wake aliofanya katika maandishi na kila kitu niletee nisome. Kafanya nini somo yangu Umar ibn al-Khattab. Anamwandikia mjukuu wa Sayyidina Umar kwamba lete kumbukumbu za babu yako, mimi nataka kuiga mwendo wa babu yako, na ni somo yangu kwa jina vile vile. Wa asira ala nahjihi, na nende juu ya mwendo wake. In aani la in aanani Allah, ikiwa atanisaidia Mwenyezi Mungu ala dhalika, juu jambo hilo. Wassalam. Anamaliza barua kwa kusema wassalam.
Fakataba ilaihi Salimun yaqulu, Salim akamwandikia Umar ibn Aziz anamjibu, ama ba'du, ama baada hayo, faqad jaani kitabuka, imenifikia barua yako, alladhi tadhkuru fihi, ambayo unataja ndani yake, anna Allah azza wa jalla ibtalaka, kwamba Mungu mtukufu amekupa mtihani, bi imratil muslimina, kwa uamiri wa Waislamu, min ghairi talabi minka, pasina wewe kuomba wala mashura wala kushauriwa, wa annaka turidu, na kwamba unataka ntasira bisirati Umara, kwenda mwendo wa Umar. Anaifanyia mukhtasari ile barua yake aliyopelekea. Fala yafutka, basi lisikupite, annaka, kwamba wewe fi zamanin ghairi zamani Umar, uko katika zama sio zama zile za Sayyidina Umar, zile zilikuwa zina masahaba, masahaba wameshakwenda, sasa ni zama za matabiina. Kwa hivyo watu sio wale wale na tabia sio zile zile zile. Kwa hivyo wakati mwingine mtindo wako wa kuongoza utategemea na watu wa aina gani unawaongoza. Ukisomesha wanafunzi wa chuo kikuu ni tofauti na kusomesha wanafunzi wa primary, na ukifundisha wa sekondari ni tofauti na primary, na wa nasari ni tofauti vile vile wa sekondari na wengine wote. Kila mahala pana maumbile yake na tabia zake. Wa annahu laysa fi rijalika, na kwamba hakuna katika watu wako man yumathilu rijala Umar, wanaofanana na watu wakati wa Saidna Umar. Saidna Umar alikuwa nao watu akiwatumia wanafanya kazi vizuri. Yaani zama hizi huna watu kama wale. Kwa hivyo kocha anaweza kuwa mzuri akiwa wachezaji ni wabovu, mkafungwa. Na kocha anaweza kuwa mbovu lakini wachezaji ni wazuri, mkashinda. Kwa hivyo itategemea nyenzo ulizonazo, eh? Mwalimu anaweza kuwa si mwalimu mzuri lakini wanafunzi wakawa wanajituma, wanabidii, wakapasi. Na mwalimu anaweza kuwa mzuri akiwa wanafunzi wavivu, wakafeli. Kwa hivyo nyenzo sasa ndio kitu cha msingi. Pilau viungo, sio kukoroga tu. Unaweza ukakoroga ukakoroga koroga, hamna viungo, pilau viungo. Walakin i'lam, lakini jua annaka, kwamba wewe innawaita alhaqa, ukikusudia haki, wa aradtahu, na ukiitaka, aanaka Allahu alayhi, Mungu atakusaidia juu ya haki hiyo. Wa ataha laka, na atakupa wewe umala, na wafanyakazi, yakumuna laka bi, watasimama kwa ajili yako katika hiyo haki. Wa ataka bihim, na atakuletea watu hao, min haithu la tahtasib, kwa namna ambayo huitarajii kabisa. Fa inna auna Allahi lilabdi ala qadri niyyati, kwani msaada wa Mwenyezi Mungu kwa mja ni kwa kadiri ya nia yake. Kwa hivyo kuwa na nia njema, innamal a'malu binni. Faman tammat niyyatuhu fil khairi, basi yule ambaye imetimia nia yake katika khairi, tamma aunullahi lahu, utatimia msaada wa Mwenyezi Mungu kwake. Waman qassarat niyyatuhu, na yule ambaye imepungua nia yake, naqasa min aunillahi, utapungua msaada wa Mwenyezi Mungu lahu kwake, bikadri naqsi niyyati, kwa kadri ya upungufu wa nia yake. Wa idha nazaatka nafsuka, na itakapozozana na wewe nafsi yako, itakaposhindana na wewe nafsi yako, ila shay'in, katika jambo, mimma la yurdhi Allah azza wa jalla, katika yale ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka. Fadhkur man kana qablaka, kumbuka waliokuwa kabla yako, min dhawi sultani, katika wenye mamlaka, alladhina, wale ambao sabakuka, wamekutangulia, ila rahili, katika safari, an hadhi dunia, kwenye dunia hii. Wasal nafsaka, na iulize nafsi yako, kaifa tafaqaat uyunuhum, vipi yametofoa macho yao au yametumbua macho yao, allati kanu yashhaduna biha ladhati, ambayo walikuwa wakishuhudia kwa macho hayo mambo ya ladha mazuri mazuri. Wa kaifa tamazakat, na vipi yamechanika chanika butunu, matumbo yao, allati kanu, yale yaliokuwa la yashbauna biha minashawati, hayashibi na matamanio. Wa kaifa saru jiyafan, na vipi wamekuwa mizoga. Jiyafan, jifa ni mzoga, jiyafan mingi. Wa kaifa saru jiyafan, na vipi wamekuwa mizoga. Lau turikat ila janibi, lau ingeachwa mizoga hiyo pembezoni, masakinina, na majengo yetu, majumba yetu, wala mtuwari ha akamul ardhi, wala haijastiriwa na michanga ya ardhi, la dhajajna min rihia, tungekereka na harufu yake. Wala masana dhurru min natniha, na angetupata madhara kutokana na uvundo wake. Natni, uvundo, kitu kilichovunda kilichooza. Wassalamu alaika wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hii ndio barua aliyomwandikia. Wa ba'du, na baada ya yote tunasema faqad asha Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab umran madidan, aliishi umri mrefu.
Hafilan, uliojaa bituqa, ucha Mungu, amiran bilhuda, ulioimarika kwa uongofu. Aradha fihi, amepuuza ndani ya umri huo, anzinati dunia, juu ya nini? Mapambo ya dunia, wa zukhrufiha, na marembo yake. Wa aqbala khilalaha, na akaelekea katika kipindi hicho, ala ma yurdhillaha, katika yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa akala min at'ami ma ghaludha, akala katika chakula kilichokuwa kigumu, walabisa min athiyabi ma khashuna, na akavaa katika nguo zilizokuwa ruza, yani zisizokuwa na thamani. Wa ghaza Ruma, akapigana vita na Wataliana, majushi almuslimina, pamoja na majeshi ya Kiislamu, jundian, akiwa mwanajeshi. Wa ghaza Ruma, akapigana vita na Wataliana wa Roma, Roman Empire, maajuyushi almuslimina, pamoja na majeshi ya Uislamu, jundian, akiwa mwanajeshi. Yani amekuwa mwanachoni, amekuwa mcha Mungu, amekuwa mpiganaji, vitu ambavyo si aghlabu kuvikuta kwa mtu mmoja. Waqadha, na akatimiza hawaija almuslimina, mahitaji ya Waislamu. Wahana alaihim, akawahurumia hunubu alummahati, huruma za mama kwa watoto, kawahurumia kama wanawe. Falamma atahu alyaqinu, basi ulipomfikia uhakika, yani kifo. Chini anakuambia alyaqinu huna almaut, hatta yatiyana alyaqin ay almaut. Falamma atahu alyaqinu, basi kilipomfikia kifo, sanata 106 lilhijra, katika mwaka 600 hijria, kafa mwaka 106 hijria, 106, 106 hijria. Huyu katika matabina, si katika masahaba. Irtajatil Madina, ilibimbwa Madina huzna, kwa huzuni, yani ilirukaruka. Idha rujjatil ardu rajja, lakini anakusudia ilikuwa na watu wengi si wa kawaida, ilirindima, kwa neno jingine ilirindima Madina, ilirindima Madina huznan, kwa huzuni, alaihi, kumhuzunikia. Hapatoshi, hapana hata pakutia mguu. Wataraka nayuhu, na ukaacha msiba wake, fi kulli qalbin, katika kila moyo, lawatan, majonzi. Msiba wake ukaacha katika kila moyo majonzi, watu wote, au sikitiko, ukaacha katika kila moyo sikitiko. Wa ala kulli khaddin dam'atan, na katika kila shavu ukaacha chozi. Hakuna asiyelia, wote walisikitika na wote walilia. Wahaba nasu, wakakurupuka watu, kullu nasi, wote watu, yushayiuna janazatahu, wanalifuata jeneza lake kwenda kumzika. Wayashhaduna dafnahu, na wanahudhuria maziko yake. Wote watu wa Madina, kila mtu kaacha lake, wanakwenda kumzika mtu mtukufu kama hivi. Wakana Hisham ibn Abdul Malik yaumaidhin, na alikuwa Hisham bin Abdul Malik siku hiyo, naye ni mtawala wakati wake, maujudan fil Madina, yuko katika mji wa Madina. Fakharaja lisalati alayhi, akatoka kwenda kumsalia, wa tashyi'ihi, na kulifuata jeneza lake. Falamma raa, alipoona tazahuma nasi, msongamano wa watu, hawamjali yeye kama ni kiongozi, watu wanajali msiba. Watadafukahum, na kumiminika kwao, khuliqa min ma'in dafiqin, na kumiminika kwao, halathum kathratuhum, ulimtisha wingi wao. Hii, mbona watu wengi namna hii? Choyo. Wa atharat fi sadrihi, na kukaamsha katika kifua chake, shay'an min alhasadi, kitu katika choyo. Sio kwa nini watu wanamunga mkono kiasi hicho, huyu nani kwani? Fatasaala nafsahu, fasaala nafsahu, akajiuliza mwenyewe, qailan, hali ya kusema, tura, unaonaje, kam yakhruju, wangapi wangetoka, min haulai, katika watu hawa, lau anna khalifata almuslimina mata fi baladihim hadha, kama ingekuwa khalifa wa Islam kafa katika mji wao wangekuja hivi, kama ingekufamie wangekuja watu namna hii. Yani mpaka msiba anauonea choyo punda huyu, kwamba kama ingekufamia wangekuja hawa. Haya, hapa Zanzibar tuna rekodi sisi ya watu wamekufa mji mkongwe, wamekwenda kuzikwa mashamba, jeneza halijapakiwa kwenye gari.
Linapokewa na watu kila mahala mpaka alikokwenda kuzikwa. Ipo hapa rekodi, itafuteni. Na kuna mmoja limetoka Mkunazini msikiti Meman pale mpaka Kwerekwe kenda kazikwa, halijapakiwa kwenye gari hapa hapa. Na katika wote hakuwahi kuwa mtu hata sheha katika hao, wala diwani wala nani, kwa mwanasiasa kabisa. Yatazameni makubwa. Na Mtume salama anasema mengi kuhusu mtu kuzikwa na watu wa imani wengi, ni daraja. Haya, twendeni. Thumma qala, kisha akasema li Ibrahima, kumwambia Ibrahim bin Hisham al-Makhzumi walihi ala Madina, ambaye alikuwa ndo mtawala wake katika Madina, ni mkuu wa mkoa wa Madina. Akamwambia mkuu wa mkoa, ifridh ala ahli madinati, walazimishe au wakadiria watu wa Madina, an yabathu 4000, wapeleke watu 4,000 rajul wanaume la thughuri kwenda mipakani. Chagua watu wanaume 4,000 watoke hapo waende wakalinde mipaka huko, wasikae hapa. Unajua maana yake nini hiyo? Anawadhoofisha wale watu wa Madina, anawatoa watu 4,000 Madina uende wakaishi kwenye mipaka, wanalinda mipaka ya nchi huko Syria, sijui wapi, Uturuki, wasikae, ili apate kubadilisha mawazo ya hao watu wapya. Si wale wa zamani wale wana mawazo yale ya kutukuza tukuza wanachoni, watu watoe wapeleke sehemu nyingine, nifanye mabadiliko hapa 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 nifai. Atakuja kusimama siku moja shekhe anipinge hapa, watu wote wamsikilize shekhe, waniache mimi. Anavuruga mambo. Viongozi wa kisiasa nao wana